Naitwa Abdul Malik Molel, ni mkurugenzi wa Global Education Link. Tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza maonyesho kwanza ya Zanzibar yaliyokuwa tarehe 15 mpaka tarehe 21, na kwa kweli wanafunzi walikuwa wengi sana, lakini pia hata hivyo uhitaji umeongezeka, tumelazimika kufanya maonyesho mengine hapa Johari Rotana, maonyesho ya vyuo vikuu vya nje ya nchi, na yalikuwa ni tarehe 23 na 24 ambayo na yenyewe tunamaliza leo. Tukimaliza leo tutaelekea mkoa wa Arusha ambao tutafanya maonesho siku ya Jumamosi ya mwezi huu wa saba, na maonesho haya yatakuwa kwenye hoteli ambayo zamani ilikuwa ikiitwa New Arusha Hotel, ambayo sasa hivi ni Four Points ama Four Seasons Point Hotel iliyoko pale Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi, tunawakaribisha wazazi. Ambacho mnapaswa tu kufahamu ni kwamba mwanafunzi ukija katika maonesho haya yanayoandaliwa na Global Link, yani usije tu kuuliza, yani wewe jua hivi, kwanza ukija kutaka taarifa yeyote ya chuo kikuu cha nje utapata. La pili, unataka kupata opportunity yeyote ya nje ya nchi, either ni kusoma ama ni kusoma na kufanya kazi utapata, ama ni kusoma kufanya kazi nataka na scholarship utapata. Lakini la tatu, utakutana na nchi tofauti tofauti, kwa mfano wakilishi kutoka UK, wakilishi kutoka Canada, India, Malaysia, Cyprus, China, Iran and everything. Pia hivi vyote utakutana navyo kwenye maonesho. Kikubwa tukutane, tutafungua maonesho asubuhi saa 3 na tutayafunga saa 11 kamili jioni. Karibuni Arusha.
Kwa majina naitwa Regina Preylema, ni meneja mkuu wa taasisi ya Global Education Link. Leo tunahitimisha maonyesho ya wanafunzi ya vyuo vikuu vya nje ya nchi hapa Johari Rotana Hotel, lakini tumekuwa na series ya campaign za maonyesho ya vyuo vya elimu ya juu nje ya nchi. Tumeanzia na Zanzibar kutoka tarehe 21, kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 21. Then kwa sasa tuko hapa Johari Rotana, tulikuwepo hapa tarehe 23 na 24. Then tukitoka hapa tunaelekea mkoani Arusha siku ya tarehe 27 katika Four Seasons New Arusha Hotel kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Napenda kuwakaribisha sana wakazi wa kanda ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara wafike katika maonyesho haya kwa kuwa tutakuwa na fursa za elimu ya juu vyuo vya nje ya nchi katika vyuo mbalimbali. Wawakilishi kutoka vyuo vya Uingereza, India, Malaysia, Cyprus watakuwepo katika maonyesho hayo pamoja na Iran. Pia tutakuwa na full funded scholarship application kwa wanafunzi ambao wangependa kusoma nchini Iran. Mnakaribishwa sana katika maonyesho haya, na baada ya hapo kwa wale wa mikoa mingine mnaweza kutembelea ofisi zetu au matawi yetu mbalimbali ya Global, maana tutakuwa tuna on spot admission kwa wanafunzi ambao wanahitaji admission au udahili kwa mwaka huu wa masomo wa 2024. Karibuni sana.